Mikutano kama hii, hata kama viongozi wa kitaifa hawapo, nendeni mkawasikilize. Sugu hawezi kuwa kila mahali, katibu mkuu hawezi kuwa kila mahali, mimi siwezi kuwa kila mahali. Wakati mwingine mnakwenda kuwatia matumaini. Huu mkutano leo ni mkubwa sana. Hii picha hapa ikienda leo, maana yake mnawaambia wale tuna nguvu. Mnasikia kuna mpumbavu mmoja anatishia kufuta chama, ndoa yake sio chama. Na unajua kwa nini wanawatishia? Wanawatishia kwa sababu wanaweza kuchukua maamuzi. Chama hiki chenye watu wengi hewa, ili matamko ya kupumbavu yasiendelee kuwepo, kuweni serious. Na kwamba siku wakifanya jaribio lolote lile, maana yake ni kwamba tutachagua kufa sasa na sio baadaye, lakini watoto wetu wakute haki na makaburi yenye heshima. Kwa sababu hapa tubageni kufa. Namalizia Brenda. Mnamwona Brenda? Yo wana. Nikuletee noma. Kuna zile picha picha walirusha rusha, mliziona zile? Abaki Arusha ama aondoke? Abaki, si yuko sawa sawa Arifu? Acheni uduanzi nye neema atawaua nyie. Peoples, ndugu zangu, namaliza kwa kusema hivi. Tuna namba yetu ya kuchanga fedha ya tone tone. Lakini kuna mfumo wetu maalum wa kuchangia fedha. Kila mwezi unakata automatic. Nani hapa akitoa 2000 kila mwezi anafilisika? Amna, sio? Sikiliza. Weka kwenye akili yako na mawazo yako kwamba mimi ni supporter wa mageuzi. Mimi ni supporter wa mageuzi. Namba hiyo ya tone tone ya Vodacom ambayo ni rahisi sana ya M-Pesa ni 0744. Andika pole pole. Andika pole safi kama wangu. Andika pole pole. Andika pole. Huyu naye sijui ni Mchaga amesikia issue ya hela sasa hivi nikumbushe muda. Nikumbushe muda ukose mafuta. Peoples 0744 44 69. Itaandika Chadema headquarter. Msipojenga nirudi 0744 44 0744 44 69 69 6. Itaandika Chadema HQ. Tuma pesa. Uzuri wa hiyo ni nini ndugu zangu? Natolea mfano. Ukichanga kwenye mfumo wa chama, hizo pesa zinafika chini ya usimamizi wa ofisi ya katibu mkuu. Umeelewa? Na zinakaguliwa na CAG. Ukinisaidia mimi bila kuchanga ule mfuko, zile pesa zinaingia mfukoni kwangu, sio lazima ziende kwenye mfuko wa chama. Ili kujenga taasisi imara ni lazima chama kiwe na fedha kuliko mjumbe mmoja mmoja. Tukijenga utamaduni wa mjumbe mmoja mmoja kufadhili chama, maana yake ni kwamba mjumbe mmoja mmoja akinunuliwa anaweza akanunua chama chote. Sasa baadaye mwisho tutakuja na zoezi la tone tone baada ya makamu mwenyekiti Zanzibar kuongea. Lakini Arusha nawaomba sana tuwe mfano leo katika michango, na mtu asiondoke hata mmoja.